Kusema makundi makundi makundi, tuachie yale au unasemaje? Nashukuru sana na likizo na njema.
Mama, shikamoo. Mama,
Well, makofi kwake Leonardo, makofi mengine mengi kwake Leonardo.
video huko Morogoro, Morogoro. Nilikuwa naiona TV saa 6 mbili hivyo.
Well, vijana wengi uliowaona wamepanda hapa, wachekeshaji wamevaa suti zimewapendeza kweli kweli kabisa.
Unajua mama, nirudi nyumbani nikaangalia TV yangu ni inchi 45 tu, ila nilijiona kama ni mhudumu uchumi.
Na kipindi tunatamani kurasimisha comedy, tulitamani tuwe smart ili tuwe presentable kwa watu ambao tunawapelekea idea zetu.
Hongera sana mama. Hapo kuna vinywaji vitakuja.
Kipindi hicho tunaanza, hatukuwa hata na hela za kununua suti, lakini kulikuwepo na kijana mmoja ambaye aliamini katika ndoto zetu na akasema mimi nitakuwa nawashonea suti.
Sio vinywaji vya maana sana mama, ni soda tu. Kama Ikulu unavyotufanyaga. Mimi nimealikwa Ikulu mara kibao.
From day one, my brother Suti Bega amekuwa anatushonea suti mpaka hivi sasa na anatushonea bure.
Ikulu huwa hamtuwekei pombe. Ila nimegundua kwa nini hauweki pombe mama Ikulu. Sababu wageni tukilewa tunakuwaga na confidence.
Kweli ndio huo, bure. Kila kijana uliyemuona hapa ameshonewa suti bure na Suti Bega na tunapendeza kweli kweli.
Nashangaa mtu yuko Ikulu anaanza kuropoka tu. Watu wanakuja kumtembelea, mtu amejifungia huko na mabodyguard.
We look presentable. Hata tukienda kuongea jambo la mheshimiwa anatusikiliza kirahisi. Tumekuwa na performance na tuzo na category mbalimbali, na mimi ndo nilikuwa host wako wa usiku wa leo. Nipende kutoa shukrani zangu na ninaomba ndani ya nyumba na wanaotutazama live kupitia Cheka Plus TV tupate makofi matatu kwa Mheshimiwa Rais.
Ujinga wa mlevi unapomkataza kitu ndo anazidisha. Watu wanamwambia mama, teremka, ulitaka kuwa na jeshi, mkuu wa majeshi nani?
Makofi matatu. Moja, mbili, tena,
Unajua ukialika wageni baadaye unatakiwa upite kila meza unawasalimia.
tena, safi.
Na wanaita kanifanya mwenyeji.
Haya ni makofi ya heshima na shukurani kwa Mheshimiwa Rais kuja kwenye tuzo za comedy, lakini sio kuja tu kwenye tuzo za comedy, umeendorse comedy kwa mara ya kwanza Afrika kuwa na tuzo zake binafsi.
Mwenyeji wa Ikulu ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapita kila meza kusalimia, wewe unakutupa. Watu tumekaa, wewe unazurura zurura. Ila pongezi sana bana. Wewe ningekuangalia kama kwa.
Kuanzia sasa ninaomba nimwachie kipaza hiki kaka yangu Taji Liundi, na mimi unajua, ukiwa unaongoza mambo haya bwana, kabla hujajikuta unaongea mambo ya protocol na mengine kuyaharibu, kuna mtu ambaye ni mzoefu zaidi yako.
Makofi kwa mama jamani. Mama, binafsi mimi siwezi kuwa rais. Sababu jina langu tu halisanifu kuwa rais. Wewe jina lako linasanifu Samia United Suluhu Hassan.
Kaka yangu Taji Liundi, this is your time and thank you for having me.
Mama, mimi sikuangalii rais.
Good night. My name is Coy Mzungu.
Yaani jina langu ukikosea Tony, unakuwa kama vile unanisanifu rais sahihi. Na mimi siwezi kuwa rais kwa sababu ili uwe rais inabidi uwe na mapenzi sawa.
Tupige makofi mengi kwa washindi wetu wote usiku wa leo, na kwa hakika hatujamaliza tuzo hizi nyingine tamu mbili zinakuja.
Yaani unapoipenda Dar ndio hivyo hivyo uipende Kigoma, mama mimi siwezi. Yaani kuna miradi tu ningekuwa namtuma waziri Kigoma, waziri nenda Kigoma, mimi amenikaliaga kushoto.
Ni furaha kubwa sana kukaribisha katika jukwaa hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Chalamila, naomba tafadhali tupigie kwa makofi.
Alafu kingine, ukiwa rais unakuwa hauna uhuru wa kuisema nchi yako.
Karibu sana katika jukwaa hili.
Yaani huwezi kuwa rais umetoka Marekani ndio shujaa, unakuja kuambia watu nimetoka Marekani.
Nawe huwa ni mcheshi, natumaini kwamba ukija katika jukwaa hili kwa mwendo huo, tupige makofi tafadhali.
Ah, wewe bongo mbali.
Tutarajie basi kusikia salamu tamu na cheshi za ukoo.
Yaani hata kwenye hizi story huwezi kujitoa eti huku Bongo nyie si tiketi za mwendo kasi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siwasikii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Huku Bongo tiketi za mwendo kasi mnapitia kituoni.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa.
Gaddafi anakupata. Sema mama, niipongeze awamu yako.
Mimi leo ndio najua
Umefanya kazi za kutosha.
kwamba nilikuwa
Awamu zilizopita zilituchanganya mama.
niko kwenye struggle ya kupata tuzo.
Sababu Samuel Sita alikuwa spika wa tano.
Leo ndio najua. Mheshimiwa Rais, nilipojua kwamba jambo hili lipo leo,
Yaani vitu huvielewi. Kipindi tunataka nchi inyooke, waziri mkuu akawa Mizengo Pinda.
tulizungumza na ndugu yangu Ommy Dimpoz,
Ila waliotuchanganya zaidi mama walikuwa mainjinia.
tukaenda wote kununua mavazi.
Mainjinia wa nchi mama wametuchanganya sana. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi inaenda kwa Kikwete.
Mheshimiwa Rais, nilivaa suruali aliyovaa Ommy Dimpoz mpaka hapo nje.
Kama hiyo haitoshi, barabara ya Kikwete inaenda kwa Anna Makinda.
Nikakutana na KR akaniuliza, Chalamila, are you okay?
Unaweza kuona vitu viko sawa mama, ila Nyerere Road inaenda Magufuli Terminal.
Sasa nilipokuta KR ananiuliza are you okay, nikamuuliza kwa nini? Akasema hii ni nini? Nikamwambia mbona Ommy Dimpoz naye kavaa haujamuuliza?
Mama mimi nipongeze sana.
Kwa Mheshimiwa Rais, nikabidi nirudi nyumbani tena kwenda kubadilisha hilo vazi.
Mama, nilichofurahi mama, wewe hauna moyo wa kukechi. Yaani wewe kuna viongozi umekaa nao na hawajakufollow au mind chochote.
Sasa hii kwa kweli ni kazi kubwa, lakini namshukuru sana Ommy Dimpoz kwa kuandaa jambo hili ambalo ni kubwa sana.
Nilikuwa napitia page ya Mwana FA hajakufollow back bana.
Sasa kwa maneno mafupi sana Mheshimiwa Rais, comedy ni taaluma kabisa.
Mama wewe moyo wako ni mkubwa sana. Alafu kingine ninachokushangaa mama, eti wewe kwa kuwa ni rais leo ukiposti kitu kesho hujaposti yako.
Na comedy, Mheshimiwa Rais, ilianza zamani sana tangu enzi za Kiyunani
Mimi siwezi bwana. Yaani mimi kuwa rais sio kigezo cha kujivika eti mimi ni mwanajangwani.
kule Ugiriki.
Na kuna muda tukifungwa ningekuwa namuita GSM.
Na Mheshimiwa Rais, vichekesho vya kwanza kabisa viliwekwa kwenye mchezo wa tamthilia ambao ulichezwa wakati huo ndugu zetu wale Wagiriki wakiwa na mungu wao wanayemuita Dionysus.
Naambia shida ni nini? Mbona mnafungwa? Mnashindwa kuendesha taifa. Waziri mkuu ananicheka tu. Mama hongera sana. Mimi shabiki yako sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hata mimi wakati fulani huwa natumia ucheshi huu ili kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa.
Kila ukitoa ile tiketi ya mawaziri nakimbia kuangalia. Nakumbuka siku ambayo umemtoa Mwana FA, nilifurahi. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini umemtoa huyo Mwana FA. Sasa watu
Na sasa
Kwa mwaka anaachia ngoma moja tu.
Na kwa sababu ya muda, mara nyingi nakuwa kwenye majukumu, nimeshindwa kumaliza kwa wakati.
Rais akakaa akaona huyu mziki utamuua.
Kitabu hiki Mheshimiwa Rais kinaitwa The Power of Jokes, Humor and Codes in Leadership.
Mimi sio mtabiri, sio kiongozi, lakini najua kuna wasanii hata wafanyeje hawezi kuteuliwa kuwa mawaziri kama Harmonize.
Kwa Kiswahili tunasema ni nguvu ya utani, misimbo na ucheshi katika uongozi.
Mtu ana uwezo wa kutoa nyimbo tatu kwa siku. Mama, huyu muda wa kuimba anao. Thank you mama, naitwa Said Said.
Misimbo maana yake nini, Mheshimiwa Rais?
Wow. Ah, sawa.
Unapoongea jambo, kwa mfano wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Nyerere akiwa anataka Watanzania wa adapt socialism, wapo waandishi wa
Mama, kwa kumalizia naomba nije nipate picha na wewe kwa ajili ya kumkomoa ex wangu. Alininyanyasa yule mwanamke.